Kwani muda ungoje mtu.
You see? Umeona?
Hapo mnaonaje? Nyinyi mnaonitazama hata wewe unaniangalia sana. Mnaonaje?
Waona hapo? Waona hapo haya mambo yetu ya Pemba hayo. Waona hapo eh?
Hatari sana.
Shamba huo.
Hamna.
Waweke mbali nao, hata wasiwe na muda wa kufanya baya kwao.
Kitu hicho.
Sheria wakati ukifikia, kuba na kufuria, wajibu kushangilia Idi inapotimia.
Poa.
Yalla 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 ya Rabbi, yalla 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 wajalie ya Rabbi.
Raha sana bwana.
Hao ni baba Kipemba bwana. Da. Mbali tuko wapi sasa hivi hapa? Tupo katika mji wa Durban hapa, South Africa.
Indonesia.
Tunafanya video ya kasida.
Wewe tuko Indonesia.
Itakuwa amazing.
Tuko Indonesia.
Tuko Indonesia babu eh?
Wajibu kushangilia Idi inapotimia. Hii ni sheria ya dini kaipanga Mola Rahmani, ije kwetu hasa zile za yetu dini.
Aweza yangu. Ina mudi kwanza.
Idi tushangilieni
Ndio ametoka kidogo.
Haya huyo.
panapoingia sheria ni ngumu.
Leo nataka Raimu leo nataka.
Niko. Sijui kama nini.
Unaweza kukaa hivyo katika mtu.
Hiyo tayari kuna kafanya.
Sasa hiyo tayari.
Hiyo tayari.
Kafanya kwanza.
Ila ulokaa ni nzuri lakini unajua tatizo wanaangalia watu wengi. Watu hapa kusema.
Sasa hata ukikaa hivyo sawa, lakini ukiwa mbali kidogo inakuwa au sio mama?
Sio kama hivi.
Ehe, hapo sawa.
Yes. Hapo sawa.
Hapo sawa. Kwa
Hapo sawa.
Yaani leo ukizungumza unaona kikweli mke wangu hivi na hivi ni na nini? Yaani ile sura yako kama ukimtupia mara moja unarudi hapa hapa. Unaona kwa ilita.
Hamna hana shangani nitupie tu hapo. Kwani simwangalie sasa.
Au maneno tu mke wangu. Watu wanakaa huko wakazungumza mengi.
Tunoke.
Yaani hapa unaangalia hapa.
Simple Sultani, usiogope.
Hapa.
Mzigo nakuja karibuni, tayari coming soon.
Wala msijali, yupo Mheshimiwa Tizo TZ Film Company.
Baada ya muda mfupi tutakuja. Mzigo nakuja karibuni, tayari coming soon.
Wala msijali, yupo Mheshimiwa Tizo TZ Film Company.
Baada ya muda mfupi tutakuja.
Baba sema. Yapi sema mudi kweli.
Muhammad kipenzi cha Mola huyo, Muhammad kipenzi cha Mola huyo, Muhammad.
Right. Sound.
Hapo.
Down.
Down.
Leo nitasimulia historia yake Nabia tangu mwaka Hijiria na Madina alipojifia. Kwa fupi taelezea kwa yale ninayoyajua, chuo nilojisomea na walimu waloniambia. Mtume kachaguliwa na cheo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alhamdu, kazi yetu tumeimaliza kwa salama na amani, lakini vile vile pamoja na kuimaliza kwa salama na amani, kuna changamoto nyingi sana ambazo kumbana nazo. Siwezi kuzizungumzia zote, lakini kwa ufupi tu, kipindi ambacho tulikuwa tukishuti hii albamu, mvua ilikuwa ikitusumbua sana na changamoto nyingine nyingi sana. Kiukweli yapo mengi sana kuzungumza, ila ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale ambao wametusimamia katika kazi hizi, tukianza katika upande wa audio production, shukrani za dhati kabisa zimwendee producer Moma San, lakini vile vile katika upande wa video production, shukrani za dhati zimwendee Bwana Ahmad Tizo kutokea pale kisiwani Pemba. Vile vile shukrani zangu za dhati kabisa napenda kutoa kwa msimamizi wangu, mwalimu wangu Ustadh Hafidh Ahmad Ali maarufu Ngozi huyu, bila kumsahau dada yangu Juhaina, Ukhti Nurat Kipati, pamoja kwamba kushiriki katika hii video na wengine wengi kabisa. Shukrani zangu napenda sana zifike kwao. Kiukweli hapo mengi sana kuwazungumza, kiasi kwamba nikisema nayazungumze yote hapa tutamaliza siku. Acha niishie hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Mohamed Omar, ama unaweza pia kuniita Ahmad Tizo. Kikweli mimi ni mzaliwa wa Pemba, maeneo ya Chake Chake, katika kitongoji fulani hivi kinaitwa Wesha. Kiukweli binafsi na faraja sana ya kuweza kuingia katika mazingira haya nikaweza kushuti kama director, cameraman, ambaye si mara ya kwanza kiukweli kutoka katika mazingira yangu nikaenda kushuti katika mazingira mengine. Actually nishafika hadi Arusha kwa ajili ya kazi za production. Kiukweli nashukuru sana kwa sababu wale wadau ambao wamebahatika kuona zile kazi zangu, basi wao wenyewe binafsi ndio wananipa mimi mwamko wa kuweza kufika katika mazingira mengine na mengine. Ila hatua hii kwangu mimi naona ni best zaidi kwa sababu nimefanya kazi na watu ambao sikuwahi kufanya nao na sikutegemea kabisa kama naweza kufanya kazi nao, kwa sababu nimefanya kazi na mtu mkubwa kama Rahim. Rahim katika tasnia sasa hivi anakuja kuwa msanii mkubwa kwa uwezo wa Mungu inshallah. Lakini vile vile nimefanya kazi na msanii mwingine wa kaswida, Juhaina. Juhaina ni mtu ambaye anajulikana sana, anafanya vizuri katika tasnia mambo ya kaswida. Kwa binafsi nimefarijika. Lakini vile vile nimefarijika zaidi kutokana kwamba crew yangu yote ambayo nimetoka nayo kule Pemba mpaka kufika nayo huku kwa ajili ya kazi. Nashukuru kwamba nilikuwa niko nao vizuri mpaka tamati ya kazi, tulikuwa tunafanya vizuri kiukweli, kwa mashirikiano na misaada ya kusaidiana mpaka tukawa tumekamilisha ile kazi. Binafsi naweza kusema kwamba namshukuru mwanangu wa pekee Fadi Ali, huyu ni kijana wangu ambaye niko naye bega kwa bega sana katika kazi zetu. Lakini vile vile kichwa changu Bakari Suleiman. Bwana utamuona kule katika BEHIND THE SCENES, machachari sana huyu jamaa. Namkubali sana na ni mtu ambaye niko naye muda mrefu sana. Naweza kusema kwamba haipungui miaka 5 6 tuko pamoja kwenye hizi kazi na mpaka leo ni mtu ambaye niko naye kiukweli. Lakini vile vile shukrani za pekee zimwendee mwalimu wangu Hafiz, kwa sababu Sheikh Hafiz kama Hafiz ni mtu ambaye ameniunganisha kwenye hii kazi kiasi kwamba ni kama udugu fulani ama umoja fulani ambao tayari umeshapatikana baina yangu mimi na wale wadau wa tasnia ya kaswida ambao tayari wameshaanza kuona kazi zangu mpya. Lakini naweza kusema kwamba kazi hii mpya hii ya sasa hivi Hii imevunja zote. Kama umeshawahi kusikia kwamba chuma kuvunjika kwa glasi, basi chuma kimevunjwa na glasi. Hii ni glasi, hichi ni kioo ambacho kimevunja chuma. Huo ndo uhakika na huo ndo ukweli kabisa. Lakini vile vile mimi naweza kusema kwamba kaeni tayari kwa ajili ya kazi nyingine nzuri zinazokuja. Ingawa kazi hii hapa kiukweli ilikuwa ina changamoto kubwa kabisa na changamoto nyingi ambazo zilijitokeza kabla ya sisi kuanza kazi, kwa sababu kipindi ambacho tumefika Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kazi kikweli ilikuwa ni kipindi cha mvua mvua kidogo. Kwa hiyo ule muda mwafaka ambao tulitaka kufanya ile project na kuweza kumalizia, kiukweli hatukuweza kufanya. Kwa hiyo siku zikawa zinaenda kidogo, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwa ameshapanga kwamba au asifanye hichi kwa kipindi hiki, kwa sababu unajua siku zote unaweza ukapanga yako, lakini Mungu akakupangia vingine. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba tumekamilisha ile zoezi kwa salama salimini. Lakini kitu kimoja jamani, mjue kwamba hizi kazi ni kazi ambazo ni nzito, ni kazi ambazo zina changamoto nyingi. Kama unataka kujua kwamba hizi kazi zina changamoto, basi hebu siku moja ukisikia kuna mtu ana project yake ya kushoot, hebu nenda location, alafu ende ukaone changamoto gani ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo mimi ninachowaomba kwamba wananchi wote ambao watahitaji video nzuri, video original, basi ni bora ununue video original kwa muhusika, lakini usikubali kununua video copy kwa watu mikononi. Hapo utakuwa unaua lile soko la yule mtu mwenyewe binafsi, kwa sababu yeye anataka kesho afanye kazi nyingine aende mbele. Kwa itakuwa wewe binafsi unayeuza copy na kuwa unamrejesha nyuma. Kwa mimi nasisitiza kwamba swala la copy